Kweli kabisa, leo tuwazungumzia kuhusu hii miaka tofauti ya miaka kuoana, na sana tukawa tuwazungumzia, kuna wengine vijana wanataka kuoa, wakina mama watu wazima, na kuna wazee pia wanataka wadogodogo. Lakini mi kwa upande wangu ningependa tu kusema kwamba kama ni kijana unataka kuoa, usioe mwanamke anayekuzidi umri sana, kwa sababu kuna wakati mwingine umeoa labda unatarajia kupata watoto, na siku hizi si rahisi kumjua msichana mdogo na huyu ambaye ameenda, yani ana miaka. Sasa wewe waweza kuoa ukaona kama ni msichana mdogo, lakini ukifika nyumbani ukakuta kwamba ni mama alifikisha miaka 46, 47 na 8. Sasa hapo inakuwa shida. Na kwa miaka tofauti iwe ni kidogo, yani ipishane kwa kidogo, lakini isiwe kwamba miwili, mitatu, hata minne, lakini isiwe 20.
Miwili.
Maana wengi sasa wanakimbilia wale ambao wamezidi kwa miaka 20, ambapo kesho itakuwa ni hasara. Yaani mtu anaoa, kijana anaoa msichana ambaye ni rika la mamake. Hivyo ndivyo yamekuwa, na si rahisi mtu kuelewa. Lakini anapopelekwa nyumbani unakuta kwamba we ndio huyu aliyeletwa. Kwa hivyo ni mtu aangalie umri. Na naelewa habari ya mapenzi, lakini wakati mwingine ni mtu uangalie sana kwa vijana.
Umezungumza kwa vijana, na je kwa wazee nao kuweza kutafuta mabinti ambao wana umri mdogo?
Sasa hiyo tumpatie Sheikh.
Kabla ya hapo, kwanza kuna fikra za nasaha za wanandoa. Wasema yafaa sana mwanamume kuzidi kwa mambo matatu au manne, labda nasahau moja. Kwanza, umri wa mume uwe mkubwa kuliko mke wake, kwa sababu yeye ndiye msimamizi wa mambo.
Msichana.
Akijakiwa msimamizi wa mambo na umri ni mdogo, wajua nini ulijualo wewe kitoto cha juzi? Haya
Watukano.
Mume huyo
matokano haya yatakuwa hayeshi. Jambo la pili ambalo latakiwa kuwa kubwa
Tofauti kwa mume.
kwa mume ni kimo. Wameandika hivyo hivyo, wasema kimo chatakiwa cha mume kiwe kirefu kuliko cha mke wake.
Cha mke.
Huenda siku ya kushikana ikawa ni mabaya.
Ikiwa mume ni mfupi
Weza kuazirika azirika hivi. Ule ni ulinzi, yule ni mume, yatakiwa awe na vitu vya kumsaidia kudhihirisha uume wake, awe hivyo. Jambo la tatu ambalo ni mashauri, ni nasaha za wanandoa, ni kwamba mume awe mwingi wa uwezo wa kimali kuliko mke.
kuliko mke.
Mara nyingi yatokea tofauti, lakini mara nyingi pesa zikiwa kwa mke mambo hayawi stable sana. Isipokuwa sasa mume. Siku moja nilikuwa supermarket nikaona mwanamke yuko mbele na kiji notebook na huku kijana asukuma ile trolley ya nini. Katika kudondoa dondoa akaona aftershave yule akaitia. Akaambiwa, nini umetia hii? Mimi ninapanga vitu na naandika. Unatia aftershave, aftershave. Ukiwa na aftershave usiwe nayo ni dhuru nini wewe? Akaitoa sheikh. Sasa ilikuwa ni zake yule, ilikuwa ni mipango yake, haingempata. Supermarket sheikh, tulikuwa watu kila mmoja alishtuka pale. Kwa hivyo
Na kwa wale waume wanaofanya shopping wanajua kwamba wanawake huokota vingi ambao havikupangwa. Na hakuna neno.
iko hiyo. Mwanamke okota akitia, mwanamke okota akitia, lakini ukiokota wewe umeharibu budget, umechefua budget. Sasa kuna vitu vyatakiwa kwamba mwanamume awe navyo kumsaidia utawala wake katika usimamiaji wa ndoa. Haya mambo ya kupatikana mke kuwa ni mkubwa wa umri kuliko, si mashari yote, si mabaya yote, lakini sema sababu zako.
Wajua kitu cha dunia leo, dunia ya zamani na leo mambo mawili tofauti kabisa. Lakini mtu anapoangalia mtu ambaye anaoana naye, hii dunia leo utaona mtu atasoma, apate degree, apate masters, anunue nyumba, anunue gari, ndio aanze kufikiria kuoa. Wakati huo ashafika kama 40, 45. Sasa ukianza kuangalia umri wa kuoa, tuseme una miaka 40 unataka kuoa.
Uoe mke ambaye ana miaka 42 ama 38. Mwanzo jiulize, miaka 10 baada ya hapa tutakuwaje? Tutakuwa na watoto? Na kama tutakuwa na watoto, sisi wenyewe tutakuwa tuna umri gani? Maana nafikiria katika dini ya Kiislamu waambiwa we mume na mke hakikisheni ya kwamba mke wao wale watoto wenu mweza mkacheza nao, hususan we mume. Sasa ikiwa wewe umetoka mvi nyingi alafu uende ukaoe mtoto wa kike na miaka 17, sasa we jiulize, baada ya miaka 10 amejifungua amezaa yule mtoto, wewe utakuwa waweza kufanya naye nini? Unaona? Sasa ndio hapo wakati unaamua kuhusu umri ufikirie sana. Umri haifai kuwa kigezo katika dunia ya leo. Dunia ya kitambo unafaa kuwa kigezo, lakini dunia ya leo lazima uangalie. Maana weza mfano mzuri tu, kuna mwanamke alikuwa anapenda kumzungumzia mume ambaye ana date naye. Sasa huyu msichana mwenzake yavutiwa naye sana ile mazungumzo, ambia mwanamume ndo atakayekufaa sana kukuoa. Lakini akamwambia, lakini ana miaka 8 nyuma yangu huyu. Mimi nimemzidi na miaka 8. Akasema akamwambia lakini si neno, manake mimi mume wangu amenizidi na miaka 4 lakini ana tabia za kitoto. Sasa unaona tayari vikawa ni vitu viwili ambavyo vimegongana. Huyu ana mume ambaye kwa wenzake walikuwa wanaona ndiye anayefaa, lakini ni mtoto kwa miaka 8 kwa huyu mwanamke. Na huyu mwanamke mwingine naye ana mume ambaye amemzidi kwa miaka 4, lakini anasema ana utoto utoto mwingi. Sasa tukizingatia umri katika kuingia katika mahusiano, hapo tutakuwa tunafeli.
Na Bi Msafwari pia katika huo umri
Ni kutusha shekhe mwanangu. Kuna kutusha shekhe kuwa mke ulimuoa ni mkubwa wako. Kuna kutusha, kuna kuwa ni jambo lafanyika lakini linaleta halikai vizuri.
Kugutusha.
Lakini kama mmependana, wajua mapenzi yachagui umri.
Huko kupendana ndiko kwenye matatizo sasa. Umpenda nini? Umri.
Unajua saa nyingine wacha
manake huo
Wakati mwingine
niseme hivi Rashid. Wacha niseme hivi.
Sheikh, lakini kuna watu ambao wana labda kuna watu ambao wana umri mkubwa lakini maadili yao na tabia zao na mienendo yao mekaa vizuri kushinda watu wenye umri mdogo. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mtu mwenye umri mkubwa hawezi kuimarisha ndoa.
Rashid, ndio maana nilikuwa nataka kukwambia, angalia Rashid.
Kuna watu ambao wamekomaa kwa umri lakini kibusara hawajakomaa. Kwa hiyo unaweza kumchukua mtu ambaye ana umri mkubwa lakini pia akawa mke bora katika familia.
We mwanamume mwenye utoto, saa nyingine unahitaji mwanamke kama mamako katika maisha yako. Unahitaji mwanamke ambaye ndo atakunyosha, unahitaji mwanamke ambaye ndo atakufundisha sasa, kukuonesha hii ndio njia ya kufuata. Alafu sasa ukafuate mwanamke ambaye ana utoto zaidi yako, inaweza ikakutatiza. Sasa mara nyingine unaweza kuona mtu ameoa mwanamke ambaye amemzidi umri, lakini kwake ndio ikawa sahali zaidi. Yule mwanamke alimletea ubora wa kimwenendo wa maisha na kumkomaza zaidi, tofauti na labda angekuwa ameoa msichana ambaye ni mdogo wake na ule utoto wake akauendekeza, basi ndo akapumbaa kabisa. Sasa inaweza kuwa umeoa mwanamke aliyekuzidi umri, si kila mara itatokea, lakini mwanamke anaweza kuzidi umri na akakusaidia sana wewe kiupande wa
Jambo hilo
Bi Msafwari.
kukukomaza kimaisha.
halikataliwi ustadh. Ni jambo ambalo linaleta mara nyingine mazuri zaidi, kwa sababu umepata mwanamke mtu mzima, busara yake ni kubwa, maoni yake juu ya mambo ya maisha na kadhalika, akakupeleka vizuri, lapatikana. Lakini
Lakini mimi naona kwamba hata kama atakupeleka kama huyu mama kwa mfano, kama huyu kijana atapelekwa vizuri na huyu mama ambaye wameoana.
halitakiwi
Na mambo ya mapenzi tunayaona vile huwa yako, mtu unapoolewa unakuta kwamba mkikaa kidogo ukuta kwamba mtu anafanya nini anabadilika. Huyu kijana ni rahisi sana kwenda nje zaidi akiwa kuna huyu mtu mzima kwa nyumba. Kwa sababu unajua kina mama huwa wanakuwa wanazeeka haraka kushinda wanazeeka haraka kushinda.
Menopause.
Lakini jungu kuu alikosi ukoko mimi.
Ndio ukoko huko, lakini hata hapo sasa ambia kwa nini ungoje huko?
Kwa nini kulishwa ukoko? Kwa nini kungoja ukoko Rashid? Mpate kula wali fresh.
Sasa shida ni kwamba utakuta kwamba huyu kijana akiwa ameenda kwa huyo mtu ambaye ni mama mtu mzima kwa mfano, huyu mama mtu mzima watakuwa wamependana, lakini huyu kijana atafikia wakati tu kuona kwamba labda baada ya miaka miwili mitatu huyu mama asivyo. Sasa utamkuta huyu kijana sana mendo yako iko nje. Kwa hivyo ukiangalia upande mwingine pia si rahisi. Naona kama akiwa mwanamke ni mdogo na baba akiwa kama vile tunavyozungumzia mtu mzima dawa, utakuta kwamba yule msichana atakuwa na
Kwa
Bi Msafwari hapo nakataa. Unajua kwani naona mtu
Unajua Lulu, angalia. Ndio maana nikasema fikiria huyu mtu ukiwa unaoana naye, wewe uko 35, yeye yuko 32, ama mwanamke yuko 40 na wewe uko 35.
Unapoanza kuingia katika haya maafikiano ya kuwa mwingie katika ndoa, fikiria miaka ya mbele. Hiyo ndio hekima.
Ndio.
Elimu inakupa kufikiria hapa hapa, lakini hekima inakupa kufikiria mbele. Sasa fikiria mbele, huyu mwanamke hivi sasa anafunga naye ndoa ana miaka 40, kama vile Bi Msafwari alivyosema uzazi wa mke unaisha haraka kuliko wa mume. Kwa hivyo hilo pia ulijue.
Lakini kuna wengine pia wanaoa miaka 40 kwamba labda anashapata watoto wake na pia hana mahesabu ya mtoto, anaoa wenyewe
Sasa ni kuoa tu.
Inatokea, lakini Rashid ni
wakawa dondoane chawa siku zikisonga.
Ehe.
Hiyo si mbaya.
mchache sana.
Hiyo sio baya.
Hiyo si mbaya.
Hiyo si mbaya.
Lakini hii ya Bi Msafwari tuseme kwamba msichana mdogo alafu mwanamume ni mkubwa, naona kwamba kutaanza masala ya utumwa. Ni kama mimi pole, lakini niolewe na Sheikh. Wajua mimi sasa nitakuwa ni mtumwa wake.
Ndio.
Kila kitu shaka.
Utakutesa.
Ehe. Kwa hivyo naona hii age group.
Lakini
Kwa nini kuifikiria uwe mtumwa? Kwa nini hutafikiria kwamba ndio wakati wa wewe kubembelezwa, wewe ndio manake ule udogo wako ndio rehma kwake. Ushaelewa? Wewe ndio utakayebembelezwa, wewe ndio chocolate za kila wakati, wewe ndio kila, kwa sababu mtoto,
Pizza.
Unajua, angalia,
ushaelewa?
Pizza.
Umri.
ashakum si matusi. Kuna mtoto wa kike ambaye aliolewa na mtu ambaye ana miaka 45, yeye akiolewa ni baada tu ya form 4 Mombasa. Akamaliza form 4 akaozwa tayari. Akaolewa na ule mtu mzima. Lakini katika ile hali ya ujirani na kuzungumza, akawa akisema mimi sisemi kwa ubaya, lakini mimi nina moto na joto jingi. Lakini huyu mwanamume mimi ni mke wake wa pili, ana mke mwingine anakaa. Lakini akija hapa siku ya Ijumaa, yani ile shughuli akiifanya hata dakika 2 hazeshi, ameisha kabisa. Sasa si unaona itakutatiza, maana mwisho yule mtoto wa kike atakwambia, bwana we, ili gari lako la kuwa paka tuweke jiwe likipanda mlima
Sasa
kwa unawatahadharisha watu kana kina Sheikh Juma Amir kwamba.
paka lini? Huku kutaka wadogo wadogo wajiepushe, maana kuna ngoma ambayo ni nzito zaidi huko mbele, nasubiria
Ndiye atakaye kuchecheza. Huyu mdogo ndiye atakaye kuchecheza shekhe. Akali mbichi, akali hivi, ndiye atakaye
Haya, mtazama.
lakini wasiwe wengi.
kupa morali.
paka uzimie,
Kwa sababu wakiwa wengi hawa wachanga wachanga, na we ni mtu mzima, usemi hata wale watoto wanazaliwa ni wako, waweza kuwa wale watoto si wewe
Hapana.
utaanza kutafuta madawa ya
Haya,
unayewazaa.
kuchemsha, utafute madawa ya
Wasiwe wengi.
mtazamaji.
kuchemsha, utafute sijui nini, mara saa nyingine viungo vimebana, yani utasumbua wewe.
Haya, mtazamaji, naarifiwa kwamba muda umetupa kisogo kwa hivi sasa. Natumai kwamba ni mada ambayo tutaweza kuendelea, lakini naona mmepeleka mada ya mahali kusiku mpaka Rashid hataki kuinua uso.
Aya.
Tumalizie pazuri.
Haya, tukutane weekend ijayo ama tukutane hapo kesho Maulana atakaporidhia.
Umuone.
Umekuwa nami Lulu Hassan, Rashid Abdalla Mkala, Bi Msafwari na Sheikh Juma Amir. Kwa heri mtazamaji.